Asante kwa kuchagua Jamvi Online TV. Jina langu ni Tamlegeni Suleiman na kipindi ni Swahiba na Maswahibu mbalimbali, pale ambapo tunakutana na rafiki zetu wanashare na sisi kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo viliwakuta kwenye maisha yao vikapelekea wao kwa namna moja ama nyingine kukata tamaa au kuendelea kukaza buti ili maisha yaendelee kusonga. Na leo tupo maeneo ya Magomeni kanisani, tupo na washikaji zetu hapa ambao ni maswahiba zetu hapa. Kwa kifupi tu watatueleza vitu mbalimbali vilivyowakuta kwenye maisha yao. Tupo na brother.
Tabu bwana, mambo fresh kama kawa.
Brother, mambo vipi? Kabisa. Naona majukumu yanaendelea kwenye kujenga uchumi wa nchi na uchumi wa mtu binafsi kama wewe.
Ndio.
Naam, sasa brother, kipindi ni Swahiba na Maswahibu. Wewe ni swahiba wetu, rafiki yetu kama kawaida. Sasa tunaomba tukuulize kuhusiana na kitu ambacho kimewahi kukukuta kwenye mazingira ya kazi yako, ukasema da, aisee, hiki kitu ni noma mzee. Yaani hiki kinaweza kusababisha hata mimi nikaachana na hii kazi nikaendelea na michongo mingine. Ni kitu gani brother unaweza kushare na sisi? Hakuna noma.
Bwana, kazi ya bodaboda changamoto zake ni nyingi sana, kwa sababu haswa kwa hawa madereva madaladala ama nini wanatuchomekea kishenzi, sababu wanachukulia kama hawa bodaboda hawana akili, kumbe mtu unafanya bodaboda kama fani yako ya kula nyumbani, watoto, kodi ya nyumba, kulipa umeme nini, lakini hawajui, wanachomeka tu.
Kweli kweli. Kwa hiyo kuna siku jamaa alikuchomekea.
Mimi kuna siku moja hapo wanapahitaji hapa bwana Kagera hapa, mimi katika kupita pita kwangu service road ambaye kama ile mwendo kasi kama ile unavyoiona pale, tunatakiwa sisi tushuke, lakini kutokana kwa ubishi wetu sisi bodaboda au mimi bodaboda, kumbe pale mbele kulikuwa kuna maaskari.
Kweli. Kweli.
Mimi bwana katika kupita kupita nikaja kukutana na wale maaskari, ndio pikipiki zinakamatwa zinawekwa pembeni. Pikipiki nikaona kwa nini kamatwa, nikabidi niingie kwenye mwendo kasi kultani huku juu ulipo, sio nyuma, mwendo kasi sinakuja hivi ngine naenda hivi.
Nyuma ya mwendo kasi.
Sasa mimi nimekuifuata usoni na pikipiki naenda ku mwendo kasi inakuja. Mimi nikasema leo nimekwisha.
Da.
Lakini bwana wa mwendo kasi ule akapunguza spidi, akasimama, akaniambia toa pikipiki yako. Japo tunawalaumu mwendo kasi wanatua, lakini sio wote.
Kwa hiyo kimtindo ni uwerevu wa dereva wa mwendo kasi ndio usababisha uokoe maisha yako.
Bwana kaniokoa sana kwa sababu ile mwendo kasi kwa inakuja. Na hiyo kitu nakwambia hiyo ni kweli, sio uongo.
Da. Bwana, hili kweli ni swahibu lililomkuta swahiba wetu hapa. Brother, madereva wa bodaboda inasemekana wanapenda sana nyimbo za visingeli. Wewe unapenda?
Bwana Visingeli kipindi cha kwanza ndo naanza kumiliki pikipiki ya kwangu ndo nilikuwa naweka, lakini sasa hivi siwezi kuweka Visingeli, naona kama makelele, tunampigia mtu kelele. Singeli tusikiliza nyumbani, sikiliza wapi.
Da.
So
Bwana brother, mambo vipi?
Mambo safi shehe.
Kabisa.
Alhamdulillah.
Naona riski zinaendelea kutafutwa. Ni mwendo wa kupambana hapa kazi tu.
Tunamshukuru Mungu. Ya hapa.
We ni kitu gani ambacho huwa unakumbana nacho mara kadhaa unasema da, ili tatizo kwa bodaboda limekuwa serious sana?
Kwanza bodaboda sisi wenyewe, yani baadhi ya bodaboda kuna ambao wana akili zao timamu, ambao wanajua hii ni kazi na ambao hawaithamini hii kazi, na ndio maana mara nyingi vitu vya ajabu ajabu vinawatokea bodaboda wengi kutokana kwa sababu unaweza kuambiwa usipite mwendo kasi, hii ni njia ya mwendo kasi, lakini bodaboda na huku hakuna foleni, lakini bodaboda alivyokuwa mwingine akili yake ndogo na abiria sometimes alimpakia naye hawezi kumshauri, anapita tu mwendo kasi. Kwa hiyo unaweza sometimes akuta ajali mwendo kasi nao, kwa sababu ashaambiwa hiyo ni njia yetu, umeona wewe unapitaje? Mara nyingi ndio vitu kama hivyo vinaweza kutokea.
Kwa hiyo bodaboda ambaye akili zake si za kawaida zinahesabika kuwa vibaya ni yule ambaye asiyefuata masharti ambayo yamewekwa na sheria za usalama barabarani, si ndio?
Ndio maana yake.
Naam, hivi unaweza kushare na sisi kisa chochote ambacho ulikupana nacho kwenye mazingira ya kazi yako?
Kusema ukweli, mimi mguu wangu wa kulia una chuma, umeona? Na ikichuma nilivunjika kutokana na nini? Mimi nilikuwa naendesha vizuri. Unajua wenye gari wengi wanadharau sana bodaboda na wanatujumuisha kwamba sisi sote akili zetu ni moja, lakini kumbe kuna watu ambao wengine tunamiliki familia, tunaendesha familia zetu kupitia hii kazi, ushanifahamu? Sasa mimi nakumbuka ilikuwa miaka kama 6 iliyopita nyuma, umeona? Nikaje nikawa naenda za Mabibo. Unajua gari ya unaiti gari nini, njia ya kwenda Mabibo kule NAT, njia yake ni ndogo alafu msongamano ni mwingi. Kwa hiyo nilikuwa naenda mwendo wa kawaida kabisa na pikipiki.
Msongamano ni mwingi.
Jamaa mmoja alikuwa na RAV4 aka overtake, alafu akanifuata kabisa kunigonga. Basi nilivyomkwepa, huku pembeni kuna watu. Na nilikuwa naenda mwendo wa kawaida tu. Basi nilivyofunga breki nikateleza, nikaenda idude la kukanyaga ndo likaja likanivunja mguu. Na yule bwana mwenye RAV4 hakusimama, akatembea.
I say pole sana. Unakumbuka ni hatua gani walizichukua wananchi ambazo unakumbuka zilikusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Bana wananchi wa Mabibo bwana, kitu ambacho kilishangaza.
Nilikuwa na kingamuzi cha mtu nakipeleka kule. Wakaiba kingamuzi. Kilichotokea pale wakaninyanyua, umeona. Sema tu wallet yangu kwa mfuko wa nyuma, basi ndio kilichosalimika.
Da, sasa pole sana brother.
Nashukuru.
Naona ni visa juu ya visa na mikasa juu ya mikasa.
Sisi tunamshukuru Mheshimiwa J Pombe Magufuli akatufanyia mazingira mazuri.
Yeah.
Sasa hivi kama unavyoona mjini tunaenda, tuna helmet zetu mbili kama unavyoona, ambao hajielewi ndio wanatembea vichwa wazi, lakini tunashukuru na tunamwombea na mitano tena tunampa.
Mitano tena kwa JPM. Eh bwana da. Brother, mambo vipi?
Safi.
Kabisa.
Salama salama.
Fresh kabisa. Naona mapambano yanaendelea.
Fresh kabisa. Naendelea kama kawaida.
Hivi jina lako kamili ni nani brother?
Naitwa Rashidi.
Rashidi, aka yani jina lako la utani la maskani hapa?
Naitwa Mapenzi.
Mapenzi. Chidi Mapenzi nini?
Chidi Mapenzi.
Ah?
Jina halisi la utani.
Au sio? E bwana brother, hivi ni kitu gani kimesababisha we uachane na kazi zote na kuchagua hii kazi yako ya bodaboda ambayo unaipenda kwa kweli?
Hii kazi nimeipenda kwa sababu kazi kama hii kwanza mwenyewe naona ina maslahi.
Naam.
Pili, sijapenda kazi zote hizo, ndio maana nikaingia katika kazi hii.
Mikasa gani ambao bodaboda huwa inawakuta mara nyingi?
Sasa kwa kwingine bado sijafahamu.
Bado hujafahamu.
Mimi kwanza ndio nimeianza.
Inasemekana masuala ya kuchomekea, unakuta gari inatembea, mtu anachomekea, anagongwa, afu inakuwa tatizo pale nini?
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida barabarani. Unapokuwa barabarani mambo mengi yanatokea.
Mambo mengi yanatokea.
Yanatokea. Kuna mtu kuchomekeana, kuna kugongana, hiyo jambo la kawaida.
Naam. Au vipi? Okay, tunaendelea na programu yetu ya Swahiba na Maswahibu mbalimbali. Hapa tupo na swahiba wetu anaitwa Chidi. Chidi, bwana, ikitokea umeamua uchague kazi nyingine, utachagua ipi ukiachana na hii ambayo unaifanya sasa hivi?
Ni hapo itakapotokea ndo nitajua nichague kazi gani. Kwa sababu sasa hivi sijajua ni kazi gani ya kufanya, ndio maana nikawa kwenye pikipiki.
Hivi kwa kawaida bodaboda wa kawaida tu huwa anapiga shilingi ngapi kwa siku? Hebu tumegee hiyo siri.
Kwa sasa hivi maximum mtu anaweza kupiga 30,000, 40,000, tofauti na mwanzo. Mwanzo mtu kwa siku anaweza kupiga hata laki 90, 80. Kwa sasa hivi kidogo mambo yamekuwa magumu.
Kwa hiyo mchongo upo vizuri sana ukiachana na michongo mingine.
Mchongo hapo uko sawa tu. Yaani mimi naona sawa tu.
Hivi unawashauri nini washikaji wengine huko mtaani ambao bado wanazichangachanga na njozi zao kubwa ni kuja kuwa madereva wa bodaboda?
Mimi naomba wajitahidi wawe wengi sana bodaboda, waache wizi, waache kukaba watu. Yaani vitu hivyo vinafanyisha mpaka vijana wengi wanapoteza maisha yao kwa ajili ya wizi.
Ikitokea bodaboda amesababisha ajali, hilo swala nyinyi bodaboda wenyewe huwa mnalipotezea, mnamtetea tetea pale nini, si ndio?
Ni kweli lazima afanye hivyo. Sisi tuna ushirikiano.
Mna ushirikiano. Lakini ikitokea hapa amekuja abiria mmoja, labda mimi hapa ndo nimekuja, mnanigombania mpaka inafikia kipindi wewe unagombana na mchizi wako kwa sababu yangu mimi.
Sawa.
Hayo mazingira yapoje? Kwa nini inakuwa hivyo kwenye swala kama lile la kusababisha ajali au kupata ajali mnateteana hivyo, alafu kwenye kunani, kwenye kutafuta abiria mnagombania hivyo kiasi hicho?
Hiyo kuchukua nidhamu ya kijiwe mnavyojipangilia. Endapo kwenye kijiwe mtakuwa na msimamo, hamwezi kufanya ugomvi au hawezi kutokea dharura yoyote mkagombana. Lakini endapo kijiweni hakuna msimamo, hata kupigana mnapigana.
Brother, mambo vipi?
Poa blaza, niambie.
Shwari kabisa. Bwana, jina ni nani vile?
Bwana, mimi naitwa Salum au Papili.
Papilin.
Eh.
Kama Alikiba ile. Ya.
Yo.
Ah, unamkubali sana Alikiba eh?
Ah, vibaya mno eh.
Ah, unakumbuka nyimbo yake ipi?
Eh. Ah, nyimbo nyingi sana.
Unazijua kuziimba?
Ah, kuzimba nazifahamu, sema
Hebu tupe ladha kwanza, tupe ladha, tupe ladha.
ah, mna siku nyingine bwana.
Au vipi?
Siku nyingine.
E bwana, wanasema mabodaboda mara nyingi wanakuaga wakorofi haswa haswa wanapokutana na sheria mbalimbali za usalama barabarani. Wewe unakubaliana na hilo swala?
Ah, hilo swala ni kweli.
Ukorofi kama upi sasa?
Ah, kama kutii sheria, mfano bodaboda unaweza kaona time imemsimamisha ya kijani, simama. Yeye hawezi kusimama, lazima apite awai.
Anatakiwa asimame.
Takiwa asimame, aruhusu time ikubali ya kijani, imemruhusu kupita ndo apite. Lakini bodaboda sisi tuna force sana ni kwenye yani ile si yani watu wa haraka, yani watu wa haraka sana.
Ah.
Eh, yani sisi kukubali sheria, yani kutii sheria ile bila shuruti.
Hivi ni mtu aina gani ambaye ukikutana naye kwenye mazingira fulani unagoma kumpakia au unakubali kumpakia?
Wachache sana.
Tuanze kwanza na kugoma kumpakia.
Ah, mlevi.
Mlevi.
Ah, mlevi wa kwanza.
Kwa nini?
Ah, walevi wanakuwaga watata sana kwenye swala la kulipa. Kwanza unaweza anaweza kukusababishia hata majanga kwenye pikipiki. Eh, yani assume unaweza ukampakia mlevi. Mlevi kwanza ukimpakia nyuma sio mtu wa kutulia.
Anayumba, ikiumba kulia na yeye anaenda kulia.
Atayumba sana. Anaenda huko, yani anaweza karudi hata nyuma, yani anaweza kusababishia ajali muda wote.
Mtu aina gani unakubali kumpakia?
Mtu ambaye anaweza kumkubali kumpakia mtu yoyote ambaye unajua abiria, kwa mimi hapa nikimwangalia namuelewa, najua huyu abiria siwezi kugombana naye wala si, yani the way nikimwangalia namjua kabisa huyu abiria atasumbuana kwenye maongezi tu.
Wanasema kazi ya bodaboda ni kazi ya visa, mikasa na matatizo mbalimbali. Wewe unaweza kushare na sisi kitu chochote ambacho umekisikia au umekiona au hata wewe kimekutokea kikawa ni mkasa kweli kweli kwenye maisha yako. Hata cha mshikaji wako.
Mikasa ipo ya wanangu fulani imewatokea tokea. Sasa mimi nashukuru Mungu, baadhi ya matatizo makubwa makubwa Mungu yani ni vile tunajaribu kuomba ni Mungu anatusikia vilio vyetu na tunatulia sometimes, unajua. Ila baadhi ya washikaji mikasa ipo.
Kama upi? Hebu tu share na sisi. Share na sisi. Ni masuala ya maswahibu.
Kuna ndugu yangu mmoja bwana, kuna siku alipakia abiria, alikuwa anaenda maeneo ya Msasani. Usiku ilikuwa mida saa moja moja hivi. Mfupi tu jamaa mwenyewe anaitwa Amitabh Bachchan.
Amitabh Bachchan, yule star wa Kihindi enzi hizo.
Amitabh Bachchan. Sasa huyo yuko Bongo hapa hapa tuko naye. Wewe bwana, kuna siku alipakia abiria, alikuwa anaenda maeneo ya Msasani, kufika maeneo ya shule ya Oysterbay pale. Pale usiku kuna kwa kumepoa sana pale. Hata gari yenyewe zilikuwa zikipita zinapita kibati. Hamna gari inaweza kusimama pale mara kwa mara. Sasa mida kama saa 2 mapema, sema kule kuna kwa kunapoa sana ikifika mida hiyo.
Mida kama ya saa ngapi ilikuwa? Kwa sababu kwa kishua kunasemekana.
Yani kuna poa, yani at least hata kupata majanga kule kupata msaada itachukua sana muda. Sasa huyu jamaa bwana akapakia abiria kufika maeneo ya Oysterbay pale, abiria akamstopisha akamwambia bwana mimi hapa nimefika, kavipi niache hapa hapa. Yeye alimuamini, alafu jamaa yeye ana kaida fulani kujiaminisha fulani hivi. Bwana kufika pale, ule jamaa kile kitendo cha kushuka tu. Bwana alipakia wawili. Huyu abiria nyuma ile kitendo cha kushuka tu ya mbele hapa akamtia kabali. Kampiga vice kabisa. Yaani yeye kwa yeye anavyotuletea story sasa maskani sasa.
Kwa hiyo kimtindo wana walikuwa wezi, si ndio?
Wana kwa wezi, yani wale waliowapakia ni wezi wazohamisha wale wa usiku wale. Kitendo cha kumpiga vice dakika mbili nyingi wakatokea washikaji kama watatu pembeni. Walikuja na bonge moja za panga ndefu, yeye kwa yeye mwenyewe anavyodai stori zake ni ndefu sana hiyo panga. Hasa ule baharia, yani ujue katika majanga kama haya Mungu tu anakupa nguvu fulani ya ajabu hivi. Basi jamaa yani alijitahidi alichomoka. Hasa kitendo cha chomoka alikuwa amekaa pikipiki stendi ndogo. Huyu jamaa ni mfupi lakini huwezi amini aliruka hapa.
Bwana Amita.
Aliruka, Amitabh Bachchan yani aliruka, alienda ndani, alikimbia sana. Yani kitu cha kwanza kufika ni Oysterbay.
Pikipiki aliacha hapo hapo.
Pikipiki kaacha, pikipiki alikuwa kafunga maskini na leseni yake hapo juu. Jamaa pikipiki wakaenda nayo. Yeye kufika polisi kule Oysterbay pale, kapagawa kufika kule anaanza panga na pikipiki, panga na pikipiki, panga na pikipiki nini askari hauelewi.
Bwana
Mwanangu panga na pikipiki, kabidi askari wamtie makofi akamweka ndani kwanza, tulia taona wewe asubuhi taongea vizuri.
Kumtuliza akili kimtindo.
Sasa kukaa pale asubuhi, imefika asubuhi akamhoji, wakaambia, akawaelezea ilivyokuwa, akaambia kuna ndugu zako wote wapigie simu waje wakusaidie, ijue inakuaje. Si unajua kesi ya pikipiki polisi haiwezi kukuruhusu haraka haraka. Jamaa akatoa rumande akampigia tajiri wake akaja.
Da.
Kufika pale ndo hivyo yani ikabidi vitu vingine, lakini majanga mwanangu yanatokea, yani ni Mungu tulimsaidia kukimbia, bila hivyo angemjeruhi.
Kweli.
Angemjeruhi.
Ni miongoni mwa visa, mikasa na maswahibu mbalimbali yanayowakuta watu wetu muhimu sana ambao wanasababisha tunaweza kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kila mtu analijua hilo. Nyuma ya kamera ni Charles.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.